Taarifa rasmi ya mabadiliko hayo kwamba leo kama ilivyopangwa itakuwa kuaga Dar es Salaam, inabaki kama ilivyo. Kwa hiyo wananchi tuwaombe waendelee kujitokeza kumwaga kiongozi wao mwana mapinduzi, mwana maono Dr. John Pombe Magufuli. Leo tutakwenda mpaka pale itakapo lazimika kuondoa mwili, lakini wananchi watapewa nafasi ikiwezekana hata mpaka saa 6 usiku. Lakini kesho pia wakazi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani wataendelea kupata fursa kama tulivyotangaza awali ya kumwaga mzee wao. Lakini ratiba ya kesho kutwa ya Dodoma pia ambayo ni maziko ya kitaifa nayo inabaki kama ilivyo, kwa maana kwamba Dodoma sasa pamoja na wanadodoma na wakazi wa mikoa ya jirani tunatarajia viongozi mbalimbali ambao baadaye nitawataja kwa maana ya nchi ambazo zimethibitisha viongozi wao kuja kushirikiana nasi. Sasa ratiba ya tarehe 23 ndio kuna mabadiliko. Awali tuliwatangazia kwamba tarehe 23 ingekuwa kuaga Mwanza, lakini mabadiliko madogo yaliyofanyika, badala ya kwenda Mwanza, mwili wa mheshimiwa kiongozi wetu utakwenda Zanzibar na kuagwa kwenye uwanja wa Amani kule Zanzibar, ili kuwapatia wananchi wa kule nafasi ya kumwaga kiongozi wao ambaye ni kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 24 ilikuwa tuanze kwenda Chato. Ratiba nayo inabadilika tena. Tarehe 24 sasa mwili utatoka Zanzibar asubuhi na kwenda Mwanza kwa ajili ya ratiba kama ilivyokuwa awali ya Mwanza. Tarehe 25 ilikuwa twende Chato kwa maana iwe siku ya maziko. Ratiba inabadilika tena kwa muktadha huo huo unaotokana na kuwapa nafasi zaidi wananchi kupata nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Kwa hiyo tarehe 25 ndio siku ambayo mwili utakwenda Chato. Kwa wananchi wa Chato, Geita kwa ujumla kama mkoa na mikoa ya jirani wanapata nafasi ya kuaga, na badala ya maziko kuwa tarehe 25 sasa maziko ya kiongozi wetu yatakuwa tarehe 26 mwezi huu pale pale Chato. Kwa hiyo hayo ndiyo mabadiliko ambayo kimsingi yanatokana na maoni mbalimbali na umuhimu wa kuendelea serikali yetu kutoa nafasi kwa wananchi kumwaga kiongozi wao. Sasa ratiba kama nilivyosema, leo na kesho inabaki kama ilivyo. Wananchi wa Dar es Salaam waendelee kutoa heshima zao na wajitokeze kwa wingi. Kesho kutwa kwa maana ya tarehe 22 Dodoma inabaki kama ilivyo, tarehe 23 ni Zanzibar, tarehe 24 ni Mwanza, tarehe 25 na 26 inabaki kuwa Chato. Sasa kuhusu tarehe 26 kama ambavyo serikali ilitangaza awali kwamba siku ya maziko ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo sasa siku ya mapumziko taratibu zitakamilishwa kwa muktadha wa kisheria, lakini sasa siku ya mapumziko ukiondoa ile tarehe 22 ambayo ni siku ya maziko kitaifa, siku ya mapumziko inabaki kuwa ni tarehe 26 na sio tena tarehe 25. Kuhusu siku ya maziko ya kitaifa Dodoma, taratibu zinaendelea makao makuu kwa muktadha wa maandalizi. Ambacho tunaweza kusema tu ni kwamba mpaka sasa tunao viongozi wa nchi takriban 5 za Afrika ambao wameshathibitisha ushiriki wao, na tunatarajia leo jioni tutatoa orodha kamili. Wenzetu Wizara ya Mambo ya Nje wanaendelea kupokea, maana tulitoa mwisho ni leo. Kwa hiyo sio vyema kuzitaja kwa sasa kwa sababu tuliwapa mpaka leo jioni. Kwenye saa 12 au saa 1 jioni nitatoa taarifa kuhusu viongozi wa nchi na mataifa mbalimbali ambao wako tayari kuungana nasi wa Tanzania kuomboleza nasi na kumwaga kiongozi wetu kitaifa pale Dodoma. Lakini kwa upande wa mabalozi ni balozi nyingi sana, hapo baadaye tutasema orodha kamili.